Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili katika waraka wake wa kitume Kaa Nasi Bwana, Mane Nobiscum Domine katika lugha ya Kilatini, anawaalika waamini kujenga utambuzi hai wa uwepo halisi wa Kristo Yesu katika adhimisho la ibada ya misa takatifu na katika ibada nje ya misa takatifu. Maadhimisho ya kongamano la 27 la Ekaristi Takatifu Kitaifa nchini Italia kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 27 Septemba mwaka 2022 huko mjini Matera yananogeshwa na kauli mbiu turudi kwenye ladha ya mkate wa kanisa la Kiekaristi na Kisinodi. Ni katika muktadha wa maadhimisho haya Baba Mtakatifu Francisko anatarajiwa kuhudhuria na hatimaye kuadhimisha ibada ya kufunga rasmi maadhimisho haya ya Dominika tarehe 25 Septemba 2022 kwenye uwanja wa michezo wa Septemba 21. Pamoja na mambo mengine, Baba Mtakatifu atakutana kuzungumza na kundi la wakimbizi na wahamiaji kama sehemu ya maadhimisho ya siku ya 108 ya wakimbizi na wahamiaji duniani kwa mwaka 2022 yanayonogeshwa na kauli mbiu kujenga mustakabali wa wakimbizi na wahamiaji, kwa maana hapa hatuna mji udumuo bali twautafuta ule ujao. Baba Mtakatifu katika ujumbe wake anakazia kuhusu hatima ya maisha ya mwanadamu, mbingu na nchi mpya, kujenga mustakabali wa wakimbizi na wahamiaji, mchango wao, Yerusalemu mpya ni kwa wote pasi na ubaguzi, mchango maalumu wa vijana, na mwishowe ni sala kwa ajili ya waamini ili waweze kuwa ni vyombo na mashuhuda wa haki msingi za binadamu. Baba Mtakatifu ataadhimisha ibada ya misa takatifu na hatimaye kuongoza sala Malaika wa Bwana. Maadhimisho ya kongamano la 27 la Ekaristi Takatifu Kitaifa nchini Italia yanakita mizizi yake katika umoja, ushiriki na utume wa kanisa mitarafu uongofu wa kiikolojia, kichungaji na kitamaduni. Baba Mtakatifu anatarajiwa pia kubariki na kuzindua rasmi jengo la bwalo la Don Giovanni Mele ambalo limejengwa kama kielelezo cha mshikamano wa udugu wa upendo na maskini pamoja na wale wote wanaosukumizwa pembezoni mwa jamii. Kardinali Matteo Maria Zuppi, askofu mkuu wa jimbo kuu la Bologna, ambaye pia ni rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Italia, Alhamisi tarehe 22 Septemba mwaka 2022 amezindua rasmi maadhimisho ya kongamano la 27 la Ekaristi Takatifu Kitaifa nchini Italia kwa ibada ya misa takatifu kwa mwaliko kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema nchini Italia kutoa kipaumbele cha kwanza kwa uwepo angavu wa Kristo Yesu katika maisha, kiini cha mchakato wa ujenzi wa kanisa la kisinodi. Hili ni kanisa linalosimikwa katika umoja, ushiriki na utume wa kanisa, tayari kutoka kifua mbele kwenda hadi miisho ya dunia kumtangaza Kristo Yesu aliyeteswa akafa na kufufuka kwa wafu ili kumkomboa mwanadamu kutoka katika lindi la dhambi na mauti. Huu ni mwaliko wa kuandamana na Kristo Yesu ili kusimama kidete dhidi ya upweke hasi, umaskini, vita kinzani na mipasuko ya kijamii, rushwa na unyonyaji, mambo yanayosigina utu, heshima na haki msingi za binadamu. Kardinali Matteo Maria Zuppi anakaza kusema ni katika ushiriki mkamilifu katika maadhimisho ya fumbo la Ekaristi Takatifu waamini wanaweza kuchota amana na utajiri wa upendo unaobubujika kutoka katika Ekaristi Takatifu, tayari kuwashirikisha jirani zao. Ibada ya misa takatifu inapaswa kuadhimishwa kwa uchaji na nidhamu ya hali ya juu kabisa, kwa kutambua kwamba waamini wanashiriki liturujia ya neno la Mungu na Ekaristi Takatifu, chakula kinachorutubisha maisha ya kiroho na kimwili. Kanisa la kisinodi liwe na uwezo wa kuwapatia watu wa Mungu mahitaji yao msingi kiroho na kimwili, kwa kutambua kwamba kanisa ni mama wa wote. Huu ni wakati muafaka wa kushiriki kamilifu katika maadhimisho ya fumbo la Ekaristi Takatifu baada ya kunyong'onyeshwa na maambukizi makubwa ya ugonjwa wa virusi vya korona uviko 19. Ni wakati wa ujenzi wa kanisa kama familia ya Mungu inayowajibikiana.
Yesu katika sakramenti takatifu ya altare atukuzwe.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kwa bahati mbaya sana kuna waamini ambao hawana tena nafasi ya kuadhimisha fumbo la Ekaristi Takatifu kutokana na vita inayoendelea kusigina utu, heshima na haki msingi za binadamu. Watu wana njaa na kiu ya maisha, matumaini na uhakika wa maisha bora zaidi. Kristo Yesu, neno wa Mungu na mkate wa uzima, awawezeshe waamini kushiriki maisha na uzima wa kimungu ili kukoleza na kunogesha upendo ndani ya familia na jamii katika ujumla wake.
Chakula na kinywaji hiki cha mbinguni kiwe ni chemchemi ya nguvu katika ujenzi wa kanisa na utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Huu ni upendo unaomwilishwa katika huduma, umoja na mshikamano wa udugu wa kibinadamu, haki na amani dhidi ya vitisho vya utengenezaji, ulimbikizaji na hatimaye matumizi ya silaha za maangamizi za nyuklia. Ekaristi Takatifu wawezeshe waamini na watu wote wenye mapenzi mema kutambua na kuthamini zawadi ya maisha, tayari kushiriki katika ujenzi wa udugu wa kibinadamu. Hiki ndicho kiini cha mkate wa malaika, mkate ulioshuka kutoka mbinguni, mkate wa watoto wa Mungu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, wakati huo huo, Askofu Mkuu Antonio Giuseppe Caiazzo wa jimbo kuu la Matera Irsina amewakaribisha washiriki wa maadhimisho ya kongamano la 27 la Ekaristi Takatifu Kitaifa nchini Italia kwa kuelezea uzuri wa mji wa Matera, maarufu sana kwa kuoka mikate, tayari kutoa lishe kwa watu wa Mungu. Huu ni mji uliojengwa juu ya mawe, kielelezo cha ushirika na mshikamano wa udugu wa kibinadamu ili kuondokana na uchoyo na ubinafsi. Huu ni mji wenye chemchemi ya maji, moja ya sababu zilizopelekea hata shirika la elimu, sayansi na utamaduni la Umoja wa Mataifa UNESCO kuutambua mji wa Matera kuwa ni urithi wa kibinadamu kunako mwaka 1993, kuonesha kwamba maji ni sehemu ya haki msingi za binadamu. Huu ni mji ambao unasifika kutokana na ukusanyaji wa maji ya mvua kwa ajili ya matumizi ya binadamu na kama sehemu ya utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Wawakilishi wa vijana kutoka katika majimbo mbalimbali ya Kanisa Katoliki nchini Italia wanalishukuru Baraza la Maaskofu Katoliki Italia kwa kuwashirikisha kikamilifu katika maisha na utume wa Kanisa. Kwa njia ya ushiriki mkamilifu katika maadhimisho ya fumbo la Ekaristi Takatifu, vijana wataweza kujifunza kuondokana na upweke hasi, ubinafsi na uchoyo, tayari kujisadaka bila kujibakiza kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Vijana wanapenda kuona ulimwengu unajengwa na kusimikwa katika msingi wa haki, amani na udugu wa kibinadamu ili kuvunjilia mbali tabia ya ubaguzi na utengano. Vijana wanapenda kumwilisha upendo unaobubujika kutoka katika fumbo la Ekaristi Takatifu katika medani mbalimbali za maisha kama sehemu ya ujenzi wa ustawi, maendeleo na mafao ya wengi, kielelezo makini cha utimilifu wa maisha. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, kukunogeshea maadhimisho ya kongamano la 27 la Ekaristi Takatifu kitaifa nchini Italia ni mtoto wa mkulima Padre Richard Mjigwa.
Tukiwa na kiu kifungoni hata utupu, shukrani, furaha, uwe kiongozi. Neno lako nasi Bwana waamini wako. Neno lako nasi Bwana waamini wako. Nasi katika takatifu wako, katika sakramenti zako, katika Ekaristi yako.